Ngalewa. Wenyewe. Ngalewa.
Ngalewa kagoma kabisa kuweza kutoka ndani. Je, unafahamu kwa nini kagoma kutoka ndani? Lakini labda nikukumbushe tu kwamba huyu mama aliyekuja hapo ndo yule ambaye yule mganga alimwambia kwamba ili kusudi aweze kumpatia dawa ya kuweza kupona kwa mume wake, basi inabidi waweze kufanya mapenzi. Yule mganga tapeli ambaye ni Tanu. Sasa Ngalewa mganga, huyu mama akaja kwa mganga kuweza kuhakikisha anatafuta taarifa aweze kujua ukweli kwamba je, kipi ambacho kitakachotokea baada ya kuwa akafanya kile kitendo. Je, kuna lolote lile ambalo linaweza likafanyika lolote lile kwa namna fulani? Basi amekuja kupata taarifa hizo, lakini mambo ni mazito sana, kwa sababu kitu alichokifanya ni kitu cha ajabu sana kutokana na namna ambavyo yule mganga ni mganga tapeli. Na ikumbuke kuwa Ngalewa amekuwa akimwambia sana yule mganga kwamba aache mambo anayoyafanya, lakini imekuwa ndio hivyo tena. Kuhusiana na hili swala nitakufahamisha hapo mbeleni. Kitu cha msingi ni kwamba kabla yote niweze kukualika, wewe ukawa haufahamu au hujui kinachoendelea, lakini kama ni mara yako kwanza kuweza kufika hapa, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, kisha nikwambie tu kwamba hii ni sehemu moja tu ambayo huwa tunaongea lugha moja ambayo ni uchambuzi kwa kina. Sasa hapa hii ni Bongo Movie Network, lakini kwa kupata movie hii moja kwa moja huwa inarushwa kupitia channel ya Pascal Film baada ya siku 3 unaipata pale, lakini mimi hapa huwa nakufahamisha kabisa tarehe kamili ambayo inatoka na muda sahihi, kuanzia mida ambao kama ni mida ya saa 5, saa 4, saa 5, saa 6, kwa sababu movie hii inachukua muda sana, inabidi siku ya kwenda location safari zifanyike huko, kwa hivyo inabidi ichezwe muda mrefu sana, kisha tukirudi mapumziko tutakuwa tuna vipande vingi sana ambavyo ni zaidi hata ya 20 hivyo. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Lakini sasa kwa upande wako unahisi movie hii unatamani iweze kuwa inarushwa muda gani? Kila baada ya muda gani? Kila baada ya siku 2, siku 3. Sasa hivi inarushwa kila baada ya siku 3. Je, sasa hivi unatamani iweze kuwa inarushwa baada ya muda gani? Baada ya siku moja au baada ya muda gani? Kwa upande wako. Lakini pia tujuze kwa upande wako movie hii unaionaje hasa kwa sasa? Je, ni movie nzuri au kipi kiweze kuongezwa, maboresho gani yaweze kufanyika? Tuambie hapo kwenye comment. Lakini cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe na moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao unatazamia uchambuzi kwa kina, hasa tukiangazia vitu vingi sana. Kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network. Kwa hivyo huu ni mtandao wa movie ambapo unakusanyia movie nyingi kweli kweli, alafu kisha na kupatia zile information ambazo hauwezi ukazipata sehemu nyingine. Kwa mfano hapa tuna mfumo mmoja ambao inabidi uweze kudondosha maoni yako hapo chini, alafu tunasoma kisha tunapitia, kwa sababu sehemu ambapo movie inapostiwa basi kuna kuwa hakuna nafasi ya kuweza kutazama maoni ya watu fulani au watu fulani. Basi niweze kualika. Sasa moja kwa moja tumeweza kuona namna gani kwanza kabisa Kitana yupo pale gerezani, lakini pia tumeweza kuona Nyanza ameweza kumfata pale na kuweza kumpa mapumziko mafupi aweze kuzurura, lakini nikamwambia kitu kimoja ambacho kitu hicho ni kwamba yeye ndo yeye, yani Nyanza pamoja na huyu ndio yeye. Kwa hivyo ile kwa sasa hivi ameweza kuchukua nguvu zake, kwa sababu kuna mpango ambao ameupanga aweze kukamilisha. Mpango huo ni kuweza kuwatumia watu ambao kuweza kuhakikisha swala lake linakwenda vizuri. Sasa huenda ukawa hauelewi kwamba ni nini mission ya Nyanza. Kwanza kabisa huo uongozi mzima wa uongozi wa hapo katika kijiji hicho, katika utawala wa chifu. Kwanza kabisa hapo utawala mzima ni kwamba wapo corrupt sana. Yaani utawala ulivyoingia uliingia kimabavu, kuna makosa sana waliofanya na ndio mpango yake au siri zake za kuweza kupindua serikali. Kwa hivyo kupitia vitu hivyo vinasababisha moja kwa moja mizimu ya hii himaya iweze kukasirika sana. Sasa mmoja kati ya watu ambao wanataka kuweza kuhakikisha wanapambania mambo yaweze kuwa vizuri ni pamoja na huyu ambaye ni pamoja na Nyanza ambaye aliona aweze kumleta Kitana aweze kufanya kazi zake. Sasa Kitana akakamatwa. Sasa hataki kufanya vitu kwa kurupuka, ndio maana anajaribu kutuliza akili na kuweza kuona afanyeje kitu ambacho ni kizuri. Tukija upande mwingine tumeweza kumuona Ngalewa, tuliweza kumuona Makombo akielekea kule kwa Ngalewa. Lengo zima ni kuweza kufahamu ukweli juu ya kile kinachoendelea. Ngalewa alimwambia kwamba je, unafahamu, unataka kujua ukweli? Basi akamwambia ukweli tu kwamba wewe yule mama yako ana mizimu ambayo Anabidi aweze kutoa kafara na kafara yenyewe ni mtoto. Kwa hivyo hapo kuna vita nyingine ambayo ipo, lakini bahati nzuri ni kwamba Makombo ameshajua ukweli wote na sasa mke wake itakuwa ni raha tupo, kwa sababu kilichotokea baada ya Kabula kuweza kwenda pale kimemfurahisha sana, kwa sababu imeweza kuonyeshwa wazi kwamba yupo upande wake, yani kwa upande wa huyu ambaye ni kwa upande wa Makombo, yupo upande wa mke wake. Kwa hivyo hii itasaidia sana kuweza kuhakikisha wanaepusha kwamba isije ikatokea labda Makombo siku moja akaja akafariki kizembe. Bahati nzuri aliyefanya huu mchezo kuweza kuhakikisha jambo zima linaenda vizuri alikuwa ni Kitana ambaye alipambana sana kuweza kuhakikisha Makombo anarudi kuwa hai baada ya kuwa mama yake alikuwa amemtunza mle ndani kusudi aweze kumfanya kafara. Sasa kitu kingine tumeweza kukiona ni kwa upande wa babake na Kitana ambaye Mzee Lukinga aliweza kuelekea kule kijijini. Sasa alipoelekezwa katika utawala mwingine kule, wao mavazi yao ni nyeusi, lakini huku katika utawala wa himaya ya chifu huku wao wanavaa mavazi, wadada wanavaa mavazi mekundu, lakini kwa upande wa kule wanavaa mavazi meusi. Sasa kule kaenda kumtafuta Binyanza. Sasa Binyanza ni mtu hatari sana ambaye hata alikitaja tu jina lake watu wanashtuka sana pale kijijini. Kwa hivyo ndio maana uliona aliweza kudondosha mzigo pale chini. Kwa hivyo hii ikimaanisha kwamba Binyanza ni mtu ambaye sio wa kawaida sana, ni mtu ambaye ni hatari kinoma noma. Lakini yote kwa yote mambo ni mazuri, anakwenda kumuona Binyanza alafu kisha jambo litakuwa sawa kabisa. Wakati Maginga akiongea na Manyakenda pale, tuliweza kuona kwamba kulikuwa na sintofahamu ambayo sintofahamu yenyewe ilikuwa ni kuhusiana na taarifa ambazo Manyakenda amekuwa akiongea. Sasa hali kinoma noma. Taarifa ambazo zimemshtua sana Maginga kutoka kwa Manyakenda ni zile ambazo kwamba aliweza kuwaona hapo akiwa na mtoto wa chifu, jambo ambalo kama likifahamika basi inakuwa ni hatari zaidi, japokuwa ukweli wote unafahamika. Sasa Maginga baada ya kushtuka akaona hapa inabidi tu amwambie, maana alikuwa anamfokea aache umbea, basi kabidi tumwambie bana, kuanzia hizo habari usizungumzie popote pale. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba hizo habari tayari zimeshakwisha kuvuja. Inakumbuka wakati kule mtoni tuliweza kuona namna gani ambavyo Manyakenda aliweza kumuelezea yule binti kwamba aliweza kumuelezea yule binti na kumwambia ukweli wote juu ya kile ambacho kilichojili. Sasa kitu ambacho ni hatari kwa sasa. Na imani kubwa unaendelea kuenjoy na kufurahia. Kitu cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe wakati huo tukielekea mwisho mwisho. Lakini tukio lingine ni la yule mwamba ambaye anaitwa Nyanza. Kuna mtu anaitwa Nyanza alafu kuna mtu anaitwa Minza. Minza ni mke wa yule mwamba ambaye alimshuhudia mke wake akiingizwa kwenye geto na kufanya mapenzi. Sasa katika tukio lililopita niliuliza kwamba je, ilikuwa ni halali mwamba avamie mle ndani au angeondoka? Kama angevamia mle ndani basi ingekuwa ni vizuri kuliko namna ambavyo alivyo. Tunajua kabisa utaratibu wa kukamata wafumaniaji lazima uwatimbie ndani. Lakini kwa namna ambavyo alivyorudi nyumbani na kukaa na kutulia na kuwa na stress, hili ilikuwa ni hatari zaidi kwa sababu ndo kwanza mke wake kampoza poza na nini, mwisho wa siku ikawa ndio hivyo, yani ndio imeisha hivyo. Sasa hapo kazi ipo kwelikweli, na kashamwomba msamaha hapo, maisha yanakwenda kurudi upya kabisa, yanakwenda kuanza upya kama zamani. Sasa kuna vitu vingine vingi sana ambavyo vipo na vinaendelea zaidi, ambapo kuna swala zima la namna ambavyo tumeweza kuona jinsi ambavyo kwa sasa hivi mambo jinsi yalivyo kwa sasa, mambo ni mazito kweli kweli, hasa kwa upande wa kule kwa Makombo. Mke wake pia kama nilivyokujuza ni kwamba mke wake pia amefurahia sana kwa sababu wametokea kuungana na kuwa pamoja kuweza kuhakikisha jambo linakuwa nzuri. Lakini Maginga ndo hivyo, kakutana na Binyanza. Binyanza anamwambia aache pombe. Je, Maginga ataacha pombe kweli kwa jinsi tunavyomjua? Ni hatari sana. Sasa wakati wa kumalizia hapa tu nikukumbushe tu kwa namna jinsi ilivyo ni kwamba movie hii imekuwa ikichezwa na sasa hivi ipo episode ya mbali kidogo, ipo mbali kidogo, lakini kuna namna ambavyo movie hii imekuwa ikirushwa, basi inakuwa kutafuta chance au nafasi ili kusudi kuweza kuhakikisha watu wanaendelea kuenjoy kwa muda na kuisubiria kwa hamu zaidi. Sasa kupitia hilo basi kwa leo niseme sina ziada, hakikisha unaungana sisi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha tukutane muda na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network ya pekee ambapo unatazama uchambuzi kwa kina. Asante kwa kuwa na mimi, jiandae kutazama episode mpya ambayo inarusha punde si punde. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode.
It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Maneno aliyomwambia yanaumiza sana, ndio sababu kubwa ya kuweza kumchapa kofi. Ama hakika hii ni hatari zaidi. Na imani kubwa una mengi sana kuweza kujifunza kupitia tamthilia hii, lakini kubwa zaidi ni kwamba hii ni moja kati ya movie nzuri sana kwa upande wangu binafsi. Sijajua kwa upande wako, dondosha maoni yako hapo chini, halafu pia tuandikie maswali yako hapo chini ambayo wewe una maswali. Kama una maswali leo, dondosha maswali yako hapo chini, halafu kisha nitakufahamisha vitu vingi sana. Hapo tumeweza kumuona Nzengeli ameweza kuchapwa kofi na amechapwa kofi na huyo mwamba ambaye ni kaka yake. Sasa hapo ni kwamba mwamba ndoto zake kubwa ni kuweza kuwa chifu, ni mipango yake, lakini pia mipango hii inaratibiwa na watu wengi sana kuweza kuhakikisha siku moja anakuja kuwa chifu. Na imani kubwa kuna vitu vingi sana ambavyo huenda ukawa hauvifahamu, unahitaji ufafanuzi. Basi hapa ndipo sehemu pekee ambapo nitakufahamisha. Kitu cha msingi cha tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia nikufahamishe tu kwamba hii ni sehemu pekee ambapo huwa unatazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kwelikweli. Hii ni Bongo Movie Network. Movie kamili inapatikana kupitia channel ya Pasali Movie, lakini hapa sisi Bongo Movie Network kazi yetu ni kuweza kukupatia uchambuzi kwa kina. Lugha yetu ni moja tu ambao tunasema deep movie review. Sasa tukianzia moja kwa moja, kama tulivyoona movie hii ilikuwa na scenes nyingi sana. Kama tulivyoona mwanzoni kabisa, ilikuwa ni ndoto ya Ngalewa akiona kwamba akileta mzaha basi kuna lolote linaweza likatokea, hasa katika upande wa kuweza kunyongwa, kwamba kama akileta mzaha basi aidha kwa namna moja au nyingine Kitana anaweza kanyongwa. Lakini sasa hii issue inakuja mara tu baada ya vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku ameweza kuona hapana, hawezi akanyongwa kirahisi. Yani hapo hawezi akanyongwa kirahisi. Ndio maana ameweza kumuita Nyanza na kujiuliza maswali kuhusu Nyanza kwamba ana mpango gani. Nyanza hana shida, ndio maana anahakikisha kwamba kila kitu kinaenda kwa wakati wake, kwa kuweza kuhakikisha ana, kama tulivyoona ameweza kuhakikisha kufanikisha kuweza kutoa sumu, kitu ambacho kimempa wasiwasi sana mfalme wa Zamba. Huu ni Faru wa Zamba ambaye ameweka zake sumu mle ndani. Kwa hivyo hapo anazidi kuchanganyikiwa kwamba inakuwaje kuwaje. Kwa hivyo hapo anaingiwa wasiwasi kwamba huenda huyu mwamba aliweza kubadilisha, au katika upande wa namna ambavyo wakati ilivyokuwa ikiandaliwa ile sumu, basi lolote lingeweza kutokea. Hajui kama Nyanza alikuja kumsaidia au kuweza kutoa msaada, hafahamu kabisa. Hiyo ni hatari zaidi na ni noma kinoma noma. Sasa kama nilivyoona au kama nilivyokujuza hapo awali kwamba hapa tunazungumzia uchambuzi. Sasa katika issue nyingine ambao tumeweza kuiona ni kwamba rasmi babake na Kitana ameamua kuanza kufunga safari, na sasa anaelekea wapi? Anaelekea kule ambapo alielekezwa na Ngalewa, ambapo huko ni katika upande wa kule kwa Nyanza. Sasa je, atafanikiwa swala hili? Kwa sababu Nyanza ndio ambaye, au mipango ya Nyanza ni ipi ambayo ameipanga? Kwa sababu kwa nini anataka babake aje? Kwa hivyo hapa anataka kuweza kutumia mfumo ambao utakuwa ni wa kueleweka. Hataki kutumia msaada ambao aidha wakiangalia basi watajua aidha Kuna mashetani au kuna mambo ya kiuchawi ambayo yametumika. Kwa hivyo wanataka kuweza kutumia msaada ambao utakuwa ni rahisi sana, ambao utakuwa vizuri. Kwa hivyo wale mashabiki ambao wanahisi Kitana yupo hatarini, hapana, Kitana yuko sawa kabisa na atakwenda kuokolewa suni muda si mrefu. Lakini kabla hajaokolewa lazima maji yajitenge na mafuta. Wakina Faru, wakina nani, lazima ukweli waanze kujulikana na waanze kuingia matatani, hasa kwa kuweza kwa sasa hivi kuweza kuwaona kama ni watu ambao kwa sasa hawapo, yani wamebadilika sana au wanafanya vitu ambavyo kiukweli haviko sawa. Hilo ndio lengo au namna ambavyo kwa jinsi kwa sasa hivi mambo yanavyokwenda. Sasa ukijaribu kutazama hapo ni kwamba safari yake itazaa matunda kama ilivyo. Sasa Faru wa Zamba na Faru, lakini sasa tunapata kumuona Maginga, huu ni Maginga akiwa amekutana na Manyakenda, wanapiga stori pale na nini, mwisho siku wanafikia katika msafara wa kushauriana kwamba waache pombe, lakini mwisho siku mwenzake anasema na yeye aweze kuacha umbea. Hapo ndipo ambapo mambo yanazidi kuwa moto kabisa na kuwa tofauti zaidi, kitu ambacho kinakuwa ni hatari noma noma, hali ambayo inapelekea wote waweze kuona kwamba kila mtu anatamani aweze kuacha kitu chake. Sasa issue nyingine ni kwamba kuna kitu hapa cha kunoti. Yule dada ambaye amepigwa kofi ambaye ni Zengeli ni mtoto wa chifu. Sasa ndiye ambaye anatarajiwa kwamba kipindi cha mavuno ataweza kuchagua mwanaume mzuri. Sasa issue ni kwamba Maginga watu wengi hawampendi pale kijijini kwa sababu analewa pombe. Sasa kuna kitu kimoja ambacho hawajui au siri ya Maginga kuweza kulewa. Siri ya Maginga kulewa pombe ni kwa sababu hapo awali babake mzazi aliweza kufariki kutokana na jinsi ambavyo alivyokuwa akipambania ardhi ya Mantale hii, mwisho siku akaweza kufariki. Kwa hivyo kitu hicho kilimfanya aweze kupata hasira sana na kuweza kuona kwamba hapa hakuna lolote na hawezi akalipiza kisasi. Inamaanisha kwamba babake pia aliweza kudhulumiwa uhai wake kama mzimu wa kopako, yani alifanyiwa kitu ambacho sio cha haki. Kwa hivyo ndio maana hataki kabisa, na kitu ambacho hapendi ni kuingia kabisa kwenye ule ukoo wa chifu, kwa sababu ule ukoo wa chifu ndio uliosababisha yote hayo. Sasa je, atafanikiwa au itakuwaje kuwaje? Lakini kumbuka katika upande wa pili pia mtoto wa yule bibi mchawi na yeye pia anapambana, ambaye ni Kabula, naye anapambana kuweza kuhakikisha anampata Maginga. Ama hakika hii ni balaa balaa. Je, watafanikiwa? Lakini pia mfalme ana chifu anataka mtoto wake aweze kuhakikisha anapambana. Lakini tumeweza kuona namna gani ambavyo kwa upande wa Mwamba ambaye anasema anataka kuwa yeye ni chifu mtarajiwa, hataki kabisa huyu ambaye ni mdogo wake wa kike huyo aendelee kumfuatilia Maginga kwa sababu ni Maginga ni mtu wa hovyo labda na nini, lakini mwisho wa siku ndo hivyo. Sasa kuna kitu kimoja hapa, kuna huyu mwanamke ambaye tuliweza, kuna yule mwanamke ambaye tuliweza kumuona akielekea wakati mume wake akiwa na katakuni alikuwa akielekea. Sasa mume wake alipataga fununu kwamba huyu mke wake ni mtu wa wanaume sana hapa kijijini. Mara ya kwanza kabisa tuliweza kuona akiwa amesimama na Mwamba mwenyewe Faru wa Zamba, walikuwa msituni, lakini mwisho wa siku leo tumemuona akienda kwa kijana mwingine kabisa na wakiingia ndani wa kuweza kufanya mapenzi. Sasa Mwamba kamuona, je, atachukua action gani? Tumeweza kuona hajawaza kabisa kuhusiana na kile kilichotokea, bali ametulia na kusikilizia, japokuwa hatujui sasa ni kipi kitakachojiri. Sasa tukimalizia katika upande huu wa kuweza kumuona huyu Mwamba akapiga kofi hapo, manake tutaendelea, lakini pia mambo ni mengi kweli kweli. Kitu cha msingi ni kusihi, hakikisha uonyeshe upendo wako, bonyeza neno subscribe na kisha tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. Maneno aliyomwambia yanaumiza sana, ndio sababu kubwa ya kuweza kumchapa kofi. Ama hakika hii ni hatari zaidi. Na imani kubwa una mengi sana kuweza kujifunza kupitia tamthilia hii, lakini kubwa zaidi ni kwamba hii ni moja kati ya movie nzuri sana kwa upande wangu binafsi. Sijajua kwa upande wako, dondosha maoni yako hapo chini, halafu pia tuandikie maswali yako hapo chini ambayo wewe una maswali. Kama una maswali leo, dondosha maswali yako hapo chini, halafu kisha nitakufahamisha vitu vingi sana. Hapo tumeweza kumuona Zengeli ameweza kuchapwa kofi na amechapwa kofi na huyo Mwamba ambaye ni kaka. Sasa hapo ni kwamba Mwamba ndoto zake kubwa ni kuweza kuwa chifu, ni mipango yake, lakini pia Mipango hii inaratibiwa na watu wengi sana kuweza kuhakikisha siku moja anakuja kuwa chifu.
Poa.
Na imani kubwa kuna vitu vingi sana ambavyo huenda ukawa hauvifahamu, unahitaji ufafanuzi. Basi hapa ndipo sehemu pekee ambapo nitakufahamisha. Kitu cha msingi cha tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia nikufahamishe tu kwamba hii ni sehemu pekee ambapo huwa unatazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kwelikweli. Hii ni Bongo Movie Network. Movie kamili inapatikana kupitia channel ya Pascal Movie, lakini hapa sisi